Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Sasa we Kigalula wa USA, hapo mzee kibabu wako hawezi hata kukununulia PK. Mwenzako nanunuliwa maua, naletewa pesa, nanunuliwa kila kitu, mpaka gari nazo naendesha. Mambo ya nyumba isikupe kichwa, unasikia? Nyumba ninazo za Ivan, nyumba ya kaka yako Doma yenye nakuuma mpaka mkundu inakuasha, bado nipo na kaumo ndani na mme wangu hapo hapo ananikuta. Sasa we kuma yako hiyo imekupa nini? Tuanzie hapo, unanisikia? Hebu tuliza mshono, tuliza, nitakuonyesha nyumba ndio nini.
Zari, hujawahi kukasirika hivi. I got to your last nerve. I got to you. To you. Yani leo nimekutimua vumbi. Hujawahi kuchukia hivi. Yani mpaka umejirekodi unatukana Kiswahili hujawahi in your life. Yani ile, yani nimekupatia, nimekupinya pale pale. Umepatikana. Yani kwanza tu unavyoonekana in that video. Una stress za kufa mtu. Yani you are stressed. Sawa. Yani nimekustress kisawasawa. Na bado mama. Wewe tatizo lako wewe kila saa unahitaji boss lady, mimi am rich, mimi am nini. Boss lady gani ananyanyasika na nyumba? Sijawahi kuona.
Ebana, hiyo ndo video ya Bidada Zari ambayo ina katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo inaonesha ama inamuonesha kwamba akimtukana Bidada Mange Kimambi kuhusiana na mchakato mzima ambao Bidada Mange Kimambi ameweza kumporomoshea matusi pia Bidada Zari na kumwambia kwamba huna kitu, unajiita boss lady, afu mwisho siku kumbe unakaa kwa watu. Si una mume wewe, akuoe bana, afu akupeleke kwake, ana magari mengi, milionea, afu mwenyewe milionea, kwa nini mnakaa kwa watu? Hebu hameni bana. Lakini Bidada Zari naye akaamua kujirekodi video na kumtusi. Bwana, usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat. Mimi natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha kinoma noma na kudropisha comment yako, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, kutoa maoni kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea hivi sasa, kwa sababu mwanzo wa yote ni mara baada ya video ama interview ambayo aliweza kuifanya Diamond katika media yake pale WasafiFM, na akaweza kuelezea situation nzima, na hivi sasa mgogoro umebaki kwa Bidada Mange Kimambi na Bidada Zari the Boss Lady, mpaka wanaamua kutukanana na ishi kama zile pale. Kama unavyojionea mwenyewe unaweza ukatupisha comment yako, ila nikuache tu na swali moja kuhusiana na issue hiyo hapo. Kwa nini Mange Kimambi ameamua kulichafua, yani ameamua kuwa upande wa Diamond, na tunafahamu kabisa Mange Kimambi ni team Kiba na ishi kama zile pale, ama ameamua kumzingua tu Bitu Kinao ili waweze kuliamsha dude? Bana, so poa huko Instagram kumenuka, wanakuambia muda ni mchache afu mambo ni mengi. Bana, acha sisi tupindue pindue. Nishakufahamisha, ni follow mimi pale katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina hilo tu na sina jina jingine, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha kinoma noma. Toa maoni yako na utakuwa umetisha kinoma pia. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Mimi sina cha kusema zaidi hadi wakati mwingine tena. Endelea kuburudika na kuangalia video za Mange Kimambi ambazo ameweza kumjibu Bidada Zari the Boss Lady.
Kwanza bwana wangu I think ni same age as you because he's 48.
Ciao.
He's your age mate. You know? Kwa ukimwita yule kibabu wewe kibibi yani. Kumbuka you are banned from the UK for faking your age. Huwezi hata kuingia UK because you wanna be 38 years old. Ha! Mwanamke. Hebu nenda UK basi. Jaribu kuingia London tena kama utaweza. Yes. Yani bora sasa mimi nichukuliwe na kibabu kuliko wewe. Unafanywa na matrainer wa gym. Hiyo. Yak. Yak. Mimi siwezi guswa. Mimi siwezi guswa na bouncer wa gym wewe. Eh? Mtoto niko juu. Class. Siwezi kushikwa na bouncer. Nini, it doesn't matter. Eh? Mwisho wa siku wewe leo clapback yako itakuwa hiyo hii moja. Yaani wewe leo clapback yako ilikuwa ni utuoneshe wewe na hubby mansion shopping. Eh? Eh? Because you are millionaire. Eh? Na hubby naye ni millionaire. Ana ma Rolls Royce, eh? Ana ma Ferrari, eh? Yaani leo ilibidi yani utuoneshe yani mnaenda Mansion shop. Hiyo ndio ilikuwa clap back bana. He? Ndio tumeenda kutufanyia sijui shopping ama yame Versace. Versace tena hapo yani najua ni ushanunua fake ones. Yani utaenda kuswitch tu. Mwanamke ulivyokuwa mafia. Lakini hii issue ya nyumba imekutachi. Imekutachi. Wait, I'm like, niko so disgusted right now. Wait, did she say kwamba like, yeah, nikiolewa tutakaa hapo hapo kwa domo? Afu kamwita domo baba watoto wake jamani. Why you go baba Ndifa domo wewe? Sasa, really, you're gonna really live there? Like, really? Like, you're really gonna marry a man that's going to live at your ex's house? Like you're gonna marry a guy like that? That's really gonna come and live there? Ew, what a loser. Boss lady. Marrying losers. Sorry. Oh. Kini. This time tumekushika. This time tumekubana matiti. Umepaniki. Mitusi na kutoka tu. Umepaniki. Because this time umeshikwa pale pale kwenye pride yako ya utajiri nyamba. Issue ya nyumba imekushika kwenye issue yako ya kujifanya tajiri. Sasa hivi you cannot prove otherwise yani. So you just have to go to matusi. You cannot do anything to prove